Sasa na kupitia katika maneno haya yako ya uzima, naomba Baba ukaendelee kufufua mambo na vitu vilivyokufa ndani ya watu wako sasa, na kurejesha uzima katikati ya watu wako Baba, katika jina la Yesu ndipo najisogeza mikononi mwako naposimama mbele za watu wako hawa. Naomba Mungu wa majeshi sasa Baba ukanitumie tena kama ambavyo Mungu umekuwa ukinitumia katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Asante, asante, asante. Tumekuwa na somo linalosema kwa nini tunahitaji uamsho. Tupo kwenye somo la uamsho na tupo kwenye ile sehemu ya pili ya somo letu linalotupeleka kuangalia kwa nini sasa tunahitaji uamsho, au kwa nini tunahitaji uamsho, sababu za sisi kuhitaji uamsho. Na sababu kubwa ya kwanza ambazo tumezungumza ni kwamba kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Tunahitaji uamsho ili kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Maana yake tunaposema hali ya kurudi nyuma, maana kuna dalili za kurudi nyuma ambazo pia dalili kubwa kabisa za kurudi nyuma ni ile hali ya vuguvugu. Dalili za kuonyesha kwamba tunarudi nyuma. Niliwaambia siku ile, mtu akikwambia umerudi nyuma, sasa utamuuliza umejuaje kama nimerudi nyuma? Amina. Lazima pawepo viashiria au dalili zinazoonyesha kwamba sasa hatuko pale tulipo, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo tunaangalia sasa zile dalili ambazo zinaonyesha kwamba sisi tunarudi nyuma, sisi tunarudi nyuma. Na katika dalili hiyo ambazo zinaonyesha sisi tunarudi nyuma, tumeweza kuangalia dalili za msingi kabisa ambazo dalili ya msingi kabisa ya kwanza ni kwamba wale watoto ambao wanaozaliwa katika kizazi cha sasa walio wengi ni vuguvugu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Tukaangalia ile dalili ya pili ya kurudi nyuma ni kwamba dalili ya pili, Upentekosti ndani ya watu walio wengi tunasema ni wanadharia, sio ule ulio wa halisi. Tuliko hiyo ni sehemu ya pili ambayo tuliweza kuangalia dalili ya kurudi nyuma. Ule Upentekosti ndani ya watumishi wengi wa Mungu ni wa nadharia. Namba tatu, dalili ya tatu ni karama halisi ya utendaji wa madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa la leo. Nafikiri hapa sababu pana mambo mengi, ilituchukua zaidi ya siku tatu kupaangalia hapa. Amina. Sasa leo tunakwenda kwenye ile dalili ya nne au ile sababu ya nne au dalili ya nne inayoonyesha kwamba sisi kuna hali ya kurudi nyuma. Dalili ya nne ya kuonyesha kwamba kuna kurudi nyuma. Dalili ya nne ni kwamba makanisa na Wakristo wengi tumepungukiwa na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu. Hiyo dalili ya nne ya kudhihirisha kwamba hapa pana shida, hapa tunakuwa vuguvugu na hapa tumepoa, ni kwa sababu makanisa na Wakristo wengi tunapungukiwa na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu. Ile kiu na shauku ya kumtafuta Mungu imepungua ndani ya Wakristo wengi. Ndani ya Wakristo wengi, ile hali ya watu kuwa na shauku ya kumtafuta Mungu. Nakumbuka kipindi kile ambacho tulipokuwa tumeokoka sisi, miaka ya 70 na kitu mpaka 80 hapo, palikuwa na vuguvugu kubwa. Amina. Yaani watu walikuwa na ile hali na shauku ya kumtafuta Mungu. Walikuwa na shauku, wana shauku ya kuomba Mungu, wana shauku ya kuweka ibadani, wana shauku ya kumtafuta Mungu. Watu walikuwa na shauku ilitushika kiasi ambacho ndivyo maisha yetu yalivyokuwa. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ile shauku na ule ukiu ya watu ya kumtafuta Mungu imeendelea kupungua. Imeendelea kupungua. Imeendelea kupungua.
Itafanana na sisi. Walifika hatua ile kiu na shauku ya kumtafuta Mungu wao ilipungua, ilikwisha. Watu hawa wakafika hatua wakageukia kuiabudu miungu mingine. Sina nafasi ya kueleza kwa undani, lakini unaposoma vitabu vya Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili, unaweza ukaona hivyo vitu. Watu hawa ile kiu ya kumtafuta Mungu wao, ile shauku ya kumtafuta Mungu wao ilipungua na ikaisha ndani yao. Ilifika hatua hata lile hekalu la Bwana lilifungwa. Yaani watu hawakuona hata haja ya kwenda kuabudu. Ile hekalu la Bwana lilifungwa. Na ndio maana tunaposoma katika maandiko tunaona Hezekia ana historia na kumbukumbu kubwa ya yeye kufungua mlango wa hekalu na kufanya usafi ndani ya hekalu la Bwana. Kwa ile kumbukumbu, ile shauku ya kumtafuta Bwana, ile hali ilipotea ndani yao. Na kwa hiyo hawa watu hawakuwa na kiu tena. Hekalu la Bwana likafungwa. Ndivyo ambavyo ilivyo nyakati za leo. Kama hali hii ikiendelea, ina maana kuna kufungwa hekalu la Bwana, kwa sababu watu watakao kwenda kanisani kumtafuta Mungu wanazidi kupungua. Ile shauku ya watu kumtafuta Mungu inapungua. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Sasa shauku ya kumtafuta Mungu inapopotea, kitu gani ambacho kinatokea? Tunaona kwa wana wa Israeli, watu hawa waligeukia miungu mingine, kwa sababu hawaendi tena kumtafuta Mungu wa Israeli katika hekalu ambapo kumefungwa. Ile shauku ilipopotea, maana yake wakageuka kuiabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu miungu ya bahari na miungu mingine. Bwana Yesu atusaidie. Walipogeukia kuabudu miungu mingine, kikatokea kitu gani? Tunaona kwamba walipita katika matatizo na mateso mengi ambayo hawakustahili kupita kama wana wa Mungu, taifa takatifu la Mungu. Tunapoacha ile shauku ya kumtafuta Mungu inapoondoka ndani ya mioyo ya watu, maana yake shetani anaingiza kitu kingine. Kwa hiyo anaanza, anawashughulisha, lazima ushughulike. Kwa hiyo unaanza kushughulika. Kanisa la leo sehemu kubwa tumegeuka, tunashughulika na mambo ya mwili kuliko roho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani anawashughulisha watu, mnatafuta zaidi mambo ya kimwili kuliko ya kiroho. Tunahitaji kubalance. Tunahitaji kutafuta mambo ya mwili kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunahitaji kutafuta mambo ya mwili kwa ajili ya hata pia kwa ajili ya kumtumikia Mungu kanisani kwa matoleo yetu. Lakini hali hiyo ikituzamisha zaidi huko, maana yake inatufanya ile hali ya watu kumtafuta Mungu inakatika, ile shauku inapotea. Ile shauku inapotea. Kwa hiyo watu hawa matatizo yakaingia. Ndivyo ilivyo mambo mengi yanatokea kanisa la sasa, tusingestahili kuyapata hayo. Ule ulinzi wa Mungu uliokuwepo hauwezi kuwepo tena, sababu ile shauku ya kumtafuta Mungu imeendelea kutoweka ndani ya waamini wengi. Shauku, watu wanageukia miungu mingine, na hao walipita katika matatizo mengi, lakini suluhisho la matatizo hayo ilikuwa ni uamsho. Unaposoma Amosi sura ile ya 5 ule mstari wa 6, Amosi 5 ule mstari wa 6 unasema, mtafuteni Bwana ni nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu na ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Kwa Amosi 5 anawaambia suluhisho lile ambalo Mungu anaongea na watu wake kupitia kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu au nabii Amos kwamba mtafuteni Bwana nanyi mtaishi.
Haleluya! Wangapi wananielewa? Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Kwa maisha ya sisi wanadamu au maisha ya sisi wana wa Mungu yanategemea kumtafuta Bwana. Tukitaka tuishi maisha yaliyo bora yanategemea kiwango gani tunavyomtafuta Bwana. Maana kila kitu tunachotakiwa kukipata sisi wana wa Mungu kinatokana na Bwana. Tukitaka baraka zinatoka kwa Bwana. Tukitaka uponyaji unatoka kwa Bwana. Tukitaka ulinzi unatokana kwa Bwana. Tukitaka familia bora tunatoka kwa Bwana. Ukitaka kuolewa na mtu sahihi utampata kwa Bwana. Ukitaka kuoa mtu sahihi utampata kwa Bwana. Chochote kile utakachokihitaji tunakipata kutoka kwa Bwana. Kwa maana yake ndio maana Amos anatamka neno mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Sasa kuishi, nimesema ya kwamba uamsho ni ile hali ya kurudisha uhai uliokufa, ulioondoka ndani ya watu. Sasa maana yake uhai, uamsho ni maisha, uamsho ni uhai.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa tukitaka tumuone Bwana katika maisha yetu. Sasa leo watu tumegeukia zaidi kushughulika na matatizo, lakini tunasahau suluhisho la matatizo hayo ni kumtafuta Bwana, ambayo ile hali ya kumtafuta Bwana, ile kiu na shauku imepotea.
Mungu tusaidie.
Halo, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo nimesema kanisa la sasa tunapita katika changamoto nyingi za maisha kwa sababu ya shauku na kiu ya kumtafuta Bwana ndani ya waamini wengi imetoweka. Unajua, mara nyingi huwa tunaita majaribu, lakini sio yote ni majaribu. Halo? Mara nyingi tunasema haya ni majaribu, Mungu ameachilia majaribu, haya ni majaribu. Sina pesa mfukoni, haya ni majaribu. Sina kazi, hayo ni majaribu. Lakini mengine sio majaribu unavyofikiria, mengine ni mambo ambayo umeyasababisha wewe mwenyewe. Maana Mungu anapotaka kukubariki wewe umepoteza ile shauku, na atambarikije mtu ambaye hamuhitaji? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Haleluya, haleluya. Shike mkono jirani yako, mwambie mkaribie Mungu naye atakukaribia. Kwa hiyo maana yake tumegeukia miungu mingine, tumeacha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Matatizo na changamoto zinapokuja, kila mmoja anayesema majaribu, majaribu, majaribu. Sina kazi, majaribu. Sina pesa, majaribu. Ugonjwa umenishika, majaribu. Hapana, hata Biblia Paulo anawaambia kwamba anasema kwamba wala msimpe nafasi nani? Haleluya, anawaambia Efeso, wala msimpe nafasi Ibilisi. Kuna mahali ambako kanisa tumefungua mlango tukampa nafasi Ibilisi, na Ibilisi akishaingia, maana yake hatuna namna nyingine. Tukisema, tukijifariji na kusema haya ni majaribu, maana yake hayo hayataisha, yataendelea kubaki hivyo hivyo. Lakini majaribu ni kitu cha kupita. Kama ni majaribu unatakiwa upambane nayo, unavuka. Lakini majaribu gani yasiyoisha? Halo? Majaribu gani yasiyoisha? Maana majaribu ni kitu cha muda. Majaribu ni kitu cha mpito. Sasa wewe, majaribu gani yasiyoisha? Ugonjwa unakusumbua zaidi ya miaka 10, 15, hilo ni jaribu gani lisiloisha? Shida ya uchumi unasumbuliwa miaka 5, 6, 10, hilo ni jaribu gani lisiloisha? Tafuta suluhisho la jambo hilo. Suluhisho tafuta hiyo. Biblia Amosi anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Na Isaya ule sura 55 ule mstari wa 6, Isaya 55 ule mstari wa 6 anawaambia wana wa Israeli, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tena sio tu kupatikana, maadamu yu karibu. Kwa suluhisho ni kumtafuta Bwana.
Bwana Yesu atusaidie. Tunapoongeza kasi, tunapoongeza viwango vya kumtafuta Bwana, na ndivyo ambavyo Bwana anapatikana. Na Bwana akipatikana, Bwana anakuwa suluhisho ya matatizo yetu. Bwana anakuwa suluhisho ya mambo yote. Manake tuombe uamsho ili uamsho utokee, tuombe uamsho na matengenezo, ili vikitokea hivyo ndivyo ambavyo vitafanyika. Unaposoma Isaya 55 hiyo hiyo ambayo nimesema, ule mstari, tukisoma mstari wa 5 na ule mstari ule wa 6, ule mstari wa 7, kuna kitu ambacho Isaya anakiongea pale zaidi. Mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7 sasa, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wake, naye atamsamehe kabisa. Maana yake ili ya kwamba uamsho huo utokee, lazima tufanye matengenezo. Lazima tufanye matengenezo. Tutafute wapi tulipoanguka, tutafute wapi tulikomwacha Bwana. Tukipapata hapo, tukaomba rehema kwa Bwana, tukaomba rehema, na tukishaomba rehema, tulipo tukimtafuta Bwana, huyo Bwana atapatikana sasa. Tukimwita Bwana, huyo Bwana atapatikana sasa. Na Bwana akipatikana, maana yake tutaishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie mtafute Bwana nawe utaishi. Kwa kiashiria kikubwa cha kumtafuta Mungu kinahusisha mambo ya msingi, kinahusisha ile shauku na kiu ya mtu ambaye anajisikia kuwepo nyumbani mwa Bwana. Si unakumbuka kina Petro walikuwa kwenye ule uwepo mpaka akamwambia Bwana Yesu, kwani tusijenge vibanda vitatu hapa? Walikuwa na kiu ya kukaa kwenye uwepo wa nini? Wa nguvu za Bwana. Sema tujenge vibanda ili tuendelee kuwepo. Kwa hiyo tunapomtafuta Bwana, ile shauku ndipo itaanza kurudi. Amina wapendwa. Lakini lazima kwanza matengenezo. Ni ile hali ya kujisikia kuwepo nyumbani mwa Bwana, ni ile hali ya kujisikia kuomba Mungu, ni ile hali ya kujisikia kwenye mahudhurio ya ibada, ni ile hali ya kusoma neno. Hivyo vitu vyote ukivijumlisha ndio vinakueleza kwamba mtu huyu anamtafuta Bwana. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kitu kikubwa ni shauku. Ni shauku. Sasa shauku imepotea. Shauku. Lakini pia kumtafuta Bwana pia inahusisha shauku na kiu ya kuyatafuta na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kumtafuta Bwana kunahusisha ile shauku na kiu ya kuyatafuta na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Unaposoma Yohana 4:34, Bwana Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa kumtafuta Bwana ni ile shauku ambayo unajisikia. Sasa hapa maana yake kumbe kumtafuta Bwana sio tu kanisani peke yake, mpaka kwenye maisha yako ya kawaida. Amina wapendwa, mpaka kwenye kazi yako unazofanya, mpaka kwenye maisha ya biashara yako, mpaka kwenye nini, kuyatafuta mapenzi ya Mungu kwenye kila unachokifanya. Unasema hapa ninamtafuta nani? Bwana. Kumtafuta Bwana. Sound of Hope, naomba mwe mnakuja hapa. Naona muda wangu umenikatikia. Tunamwona mfano wa Nuhu. Nuhu ni mfano halisi. Unamwona Nuhu ukisoma Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 8, unamwona Nuhu ni mtu mmoja ambaye ni mfano wa mtu ambaye aliishi maisha ya kumtafuta Mungu. Na unaona Nuhu sasa katika ile hali ya kumtafuta Mungu aliishi katika kipindi na kizazi cha ukengeufu. Kipindi na kizazi cha ukengeufu, lakini kwa kumtafuta Bwana aliishi. Kwa kumtafuta Bwana Nuhu aliishi. Kwa kumtafuta Bwana Nuhu aliishi. Lakini wale wenye ukengeufu waliishia wapi? Waliishia pabaya. Twende mbele za Bwana. Hebu tukaombe.
Rehema. Tuombe Mungu atusaidie tuipate ile kiu ya kumtafuta Bwana, tuipate kiu ya kutafuta uwepo wa nguvu za Bwana, tuipate ile kiu ya kutafuta mapenzi ya Bwana ni nini, tuipate ile kiu. Hebu Mungu atusaidie ili kanisa la sasa liweze kumtafuta Bwana, na hicho ndicho kielelezo kinachoonyesha ya kwamba tunahitaji uamsho, kwamba sisi ni vuguvugu, tunarudi nyuma kwa sababu viwango vya kumtafuta Bwana vimeendelea kupotea katikati ya maisha yetu. Tuombe Mungu atusaidie. Tutakwenda kuimba pambio la kusifu, tutakwenda tukamwabudu Mungu, lakini tutakapoingia kwenye maombi tuombe Mungu, Mungu atusaidie tufanye matengenezo, tumtafute Bwana. Viwango na kiu vya kumtafuta Bwana vikapate kuongezeka.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kumsifu Mungu kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine.
Tukae katika uwepo wake siku zote za maisha yetu, tukae tukimwabudu yeye, tukimtafakari yeye mioyoni mwetu. Haleluya. Nikae Bwana uweponi mwako, nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele,
Huyu, namleta kila ambaye Bwana umemleta katika ibada hii asubuhi ya leo, awe na kiu ya kutafuta uso wako. Tukiwa katika hali ya maombi, umefika asubuhi ya leo, nahitaji kuwa na kiu na shauku ya kutafuta wewe. Ninaona ndani yangu ile kiu inapungua, ninaona ndani yangu ile shauku inapungua. Nyosha mkono wako pale ulipo, nifanye maombi na wewe. Unajihisi kabisa ndani yako ile shauku inapungua, na tumesema hiyo ndio dalili mojawapo ya uvuguvugu, hiyo dalili mojawapo ya kurudi nyuma. Unahisi ile shauku inapungua. Nyosha mkono wako nifanye maombi na wewe pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu hao ambao Bwana wanapambana na mbinu za shetani za kutaka kuwarudisha nyuma, na wanahisi ndani yao ile shauku na kiu ya kutafuta wewe inapungua. Namleta mama huyu aliyenyoosha mkono, namleta baba huyu aliyenyoosha mkono wake, maana hakika amejigundua, ameugundua na kuona udhaifu ndani yake. Tunahitaji uamsho utokee Baba, tunahitaji uamsho utokee kwa baba huyu, tunahitaji uamsho utokee kwa mama huyu, tunahitaji uamsho utokee kwa binti huyu, tunahitaji uamsho utokee kwa mtu huyu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kiu na shauku ya kumtafuta Bwana. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tushushe mikono yetu. Niombe na wale wenye mahitaji mbalimbali, kwa pale ulipo unasema nataka nimuone Bwana katika mahitaji mbalimbali, pia nao nyoosha mkono wako sasa. Nifanye maombi na wewe pia, pamoja na wewe unatufuatilia katika mitandao ya kijamii kwenye YouTube na mahali pengine, na wewe nyoosha mkono wako, maombi haya yatakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, itazame mikono iliyo juu. Watu wako Bwana wanahitaji kutoka kwako, maana umesema tukukimbilia wewe utakuwa salama. Watu wako wanahitaji usalama kutoka kwako. Watu wako wanahitaji baraka kutoka kwako. Watu wako wanakuhitaji wewe katika mahitaji mbalimbali. Kutana na mahitaji ya mama huyu, kutana na mahitaji ya binti huyu, kutana na mahitaji ya mtu huyu katika jina la Yesu. Rabakasaka ribakosaka raba riadaraba kuriabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Baba, asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme